Ameni. Leo tena tunaendelea na ile mada yetu tukiwa part 2, tukiwa tunasema kwamba je, ni sahihi mwanamke kurudisha bikira au kubana uke? Ni sahihi? Part 1 tumezungumza mambo kadha wa kadha, kama utahitaji utaweza kuendelea. Kama ilivyokuwa kwenye sehemu ya kwanza, tutamani nisiongee sana, nimkaribisha dada aweze kuendelea katika pale alipoishia wakati umesoma lile andiko la Yeremia 46 mstari wa 11 kwamba utatumia dawa nyingi, utatumia vingi, lakini bado huwezi kupona.
Huwezi kupona.
Ile asili ya Mungu aliyokuumba nayo haiwezi kurudishwa, ila kilichopo ni wewe kumgeukia Mungu aliyekuumba.
Mm. Kabisa.
Yeye ndiye anaweza kukupa uthamani.
Mm.
Na kuna mtu mmoja aliwahi kutoa mfano kusema kama uliwahi kuokoka ukang'olewa jino, ni kweli linaweza likaja likaota kwa rehema za Mungu baada ya kumsogelea Mungu sana, lakini wakati Mungu amekupima kwa vingi sana, lakini inaweza lile jino lijarudi, ila ikabaki ni alama kwamba mnaniona pengo hili ni kwa sababu ya wizi, niliiba wakaning'oa jino, au niliiba wakanikata mkono, ikabaki kama alama.
Mm. Sana. Mm.
Kwa hiyo Mungu anaweza kukusaidia kukupa wokovu ambao utapandisha thamani yako, ukapandishwa, yani Mungu akupandisha thamani yako hata kama hajakufanyia vile au hajarudisha haraka hiyo sehemu ambayo sehemu ya mwili ambayo uliondoa kwa namna ambazo ulikuwa hujamjua yeye, lakini akikupa uthamani ambao yani unajiona mbona Mungu amenisaidia sana hivi, yani nabaki tu kuambia wengine kwamba kubadilika inawezekana, kama alivyobadilika dada Hemi, thamani yake ilivyopanda.
Inawezekana kabisa.
Naamini tu ambaye ulikuwa unamjua, au kama ni kwenye mitandao, sijajua kama Facebook ulikuwa unatumia nani gani Facebook
Facebook mara nyingi, mara Facebook ni jina hilo hilo nililotumia, sema nilivyookoka tu nilifuta vitu vyote.
mwanzoni kabla hujaokoka? Aha.
Kwa hiyo kuvipata ya labda mtu anaopitia tu aangalie ushuhuda ambao ni jinsi nilivyokuwa na sasa nilivyokuwa.
Okay. Amen. Endelea.
Kwa hiyo hapa kwamba ni ile namna tu ambayo mtu unaweza ukaona, unaona kabisa kwamba simridhishi mume wangu, labda simridhishi hawala wangu, simridhishi mpenzi wangu, nataka tu nimridhishe.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Unataka umridhishe wakati wewe unaumia, unapata madhara zaidi.
Jamani.
Wanadamu tumedanganyiwa sana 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 kwamba kuna kwanza tuseme tu kabisa kwamba kwenye ndoa au kwenye mahusiano, tuseme ndoa, maana hayo mahusiano sio tuyatambua, ila tunachotambua ni ndoa.
Sana. Ndio. Mm. Ah, kabisa. Ndio.
Kwenye ndoa huwezi kumtuliza mwanaume kwenye tamaa, kwenye zinaa, kwa kuunga uke.
Ndio. Haiwezekani. Na asante, ungekuwa unasema hivyo hujaolewa, ungekuwa ni binti kama mimi, basi mtu angesema huyu anasema tu ajui kama ni watoto unao, watoto wako na unaona saizi wanapendeza tu.
Kabisa.
Lakini ulivyokuwa mjui Mungu, ulikuwa wafikirii watoto hata kidogo.
Kabisa.
Nadhani hata neema katika wokovu ndio inazidi kung'alisha na watoto wako.
Kabisa.
Kwa sasa tunasema hivyo ukiwa pia maisha ya ndoa mayo kuyaishi.
Nimeishi. Kwa hiyo ni namna tu ambayo unaweza ukawa unaona mimi nimridhishe, asitoke nje.
Amen. Ndio. Mm.
Asitoke nje. Hauwezi kuziba tundu la panya kwa kipande cha mkate.
Haiwezekani
Yaani hauwezi. Kwa sababu unapoziba panya atakula, atatoka nje.
kabisa. Ndio.
Panya atakula, ataingia ndani. Kwa hiyo wewe kama tu ni umeamua kwamba umridhishe huyu mtu, kitu kimoja ambacho kinaweza kuwa tulizo la moyo.
Atapitiliza. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa mfano mimi hapa kuanzia nilikuwa nabadilisha wanaume, ni kweli.
Ndio. Mm. Ndio.
Nilikuwa nabadilisha kwa sababu nikuta tu message ya mwanamke mwingine na kuwa na mwingine na mimi.
Mm. Mm.
Yaani kama tuumizane tuumizane wote.
Ili umkomeshe.
Nikiona sijui hadi anadalili kama siku ya kwanza alikuwa ananipigia mara mbili.
Mm.
Sasa ameanza kunipigia mara moja.
Au apige.
Sasa au hapigi. Na mimi hapa natafuta mtu mwingine wa kufanyeje? Wa kutulizana naye.
Ndio.
Kwa ile namna niliyotembea naye kwa kipindi ni kipindi sio kirefu sana, maana mimi kuanza wanaume tu serious, nimeanza kufanya mapenzi sana kubadilisha wanaume 2019.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
2019 mwishoni kwenye mwezi wa 12 kuelekea 2020 21.
Ndio. Mm.
Ni miaka miwili tu.
Baada ya kutoka kwenye ndoa.
Kuolewa sikuolewa, nilizaa tu na huyo kaka.
Ndio. Mm.
Nilipozaa na huyo kaka, huyo kaka naye alikuwa na tabia zake nyingi ambazo kwa kweli hazikupendeza wazazi.
Ndio. Amen.
Hiyo ndio ikawa sababu ya mimi kufanyaje kutokwenda kuishi naye.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikakaa, nikawa naishi nyumbani.
Mm.
Baadaye ndio nikaenda nikawa nafanya kazi sehemu fulani, nikaajiriwa.
Mm.
Nilipoondoka, kwa hiyo familia nikawa nimeiacha nyumbani huko kwetu, nikawa nimeenda Kibaha kufanya kazi.
Mm. Mm.
Nilipoenda Kibaha sasa ndio nimekuwa na uhuru. Hapo nilipoenda kuwa na uhuru sasa ndipo nilipoanza kufanya mapenzi na wanaonifahamu si hawanijui.
Ah. Wanaokufahamu hawakujui. Yani yani kule uliko ni ugenini hawakujui.
Kwamba hawanifahamu vizuri. Kwa ile namna niliyoenda nayo na nilikuwa najitahidi sana labda nije kwa ile tathmini niliyofanya Nao mapenzi niliyoona, hakuna mtu niliyowahi kumridhisha.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa sababu kama unaweza kumridhisha mtu, nilikuwa nakaa hapo hapo kambini, kuna askari nilikuwa natembea naye, aliwahi kutembea na mtu mwingine mbele yangu na mbele ya macho yangu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kuanzia siku hiyo nikasema kwamba sijui kuwaamini wanaume, na nilipoanza kuwabadilisha wanaume sana, naenda natembea na rafiki yake, natembea na huyu.
Mm. Afu hapo unasema sirudii tena. Hiyo nakuelewa. Mimi wakati najizini kwa sababu Mungu nikirudia tena uniue. Yaani nife hapo hapo. Najikaza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nasema sababu kujizini kwenyewe nauli 200.
Siku ya tatu unarudi.
Muda wowote tu popote ulipo unakunja chocho, ukirudi kweli hamna nauli kweli.
Kwa mfano unafanya nauli sio shilingi sifuri, nauli hamna nauli.
Hey, jamani.
Kwa mfano kama mimi kwa ile namna ambayo niliyokuwa naifanya nimebadilisha wanaume, lakini katika kubadilisha wanaume nimetembea na huyo kaka, nilivyoona akatembea na mtu mwingine, nikaenda kutembea na rafiki yake.
Asante Bwana Yesu. Ndio. Mm. Mm.
Sio najisifu, nazungumza kitu ambacho yani ni kitu ambacho kinaumiza.
Ndio. Mm. Ndio.
Mara nyingi sana unafanya kitu hupendi, ila tu unafanya yamkini mara nyingi kwa mkumbo upate faraja.
Mm. Kabisa. Kwamba labda utapata faraja kule. Ndio.
Na katika mahusiano yote niliyowahi kuyafanya, sikuwahi kuwa na faraja, sikuwahi kuwa na amani, sikuwahi kufurahi.
Ndio. Haiwezekani. Utaikuta wapi? Ndio.
Mara nyingi ni machozi na kulia.
Mm. Amen.
Yaani unakuta tu mtu kakuumiza, yaani sijui message, sijui nini, sijui nini. Kwa hiyo kunakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo mimi nimeona kitu kimoja tu sasa hivi kwamba ibada ndio zio sehemu ambayo ya tulizo la moyo wangu.
Ndio. Mm. Kabisa.
Na ndio maana nikaamua kukaa kanisani kufanya ibada, kufanya maombi ambayo imekuwa tulizo na msaada sana katika moyo wangu.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Amen.
Ni sio kana kwamba niseme kwamba nimeshinda kabisa kabisa, siwazi.
Mm. Ndio.
Wakati mwingine huwaga nakaa natafakari, hivi kweli haya maisha nitaweza kuishi bila mtu?
Mm. Mm.
Nitaweza mwenyewe.
Ndio.
Lakini kuna wakati najipa moyo, mbona nilikuwa naishi na watu lakini sikupata amani kama hivi ninavyoishi.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Sikupata faraja kama hivi ninavyoishi.
Ndio.
Yaani natamani sana siku moja, yaani nifanye ibada ambazo
Mm. Mm. Nakuelewa sana hata ulivyosema kwamba na sifa maisha yako nayatamani, kama ni maamuzi uliochukua nayatamani, ukasema ila naamini katika ibada hizi kwa sababu ibada unazozifanya wewe ndizo ninazozifanya mimi.
sana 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 sana. Ndio. Ndio.
Na kuna mtu wa Mungu aliwahi kunifuata ambaye amezoea sana, anapenda sana nimwite, amezoea kuniita dada yake, ngaji kidogo amenizidi, lakini kwa maisha yangu amezoea, anatamani nimuitage mdogo wake, yani niwage dada yake kwake.
Mm.
Akasema, dada, nadhani maisha wengine ni kwa sababu mnaweza hivyo, inakuwa rahisi kama ni maisha hayo ambayo umechagua kuishi peke yako, kwamba wewe hutaji kuja kuolewa milele, ni kwa sababu yani kwamba ni kwa sababu hujapitia pitia maisha. Nikasema mtu wa Mungu, weka pembeni hiyo. Nikamwambia yani mimi ujue dada, mimi niwahi kufuatilia kama hii, sikushangaa sana sababu niwahi kufuatilia. Nikasema mimi ninavyoona kama ni kujizini bado hakunitoshelezi, itabidi nitafute mtu kwenye mahusiano. Lakini changamoto ikabaki kwamba pale nyumbani wananifahamu, pale mtaa mzima wananifahamu, nimetokea Bushanga Luchabalisa, wananifahamu. Najua sasa nikiingia watakuwa wanijua, watasema mbona, watasema ndio huyo alikuwa anajiita mlokole, kwa nini ameacha ulokole?
Mm.
Kwa hiyo nikasema nilipokuja Mbesa huko ambako hawanijui, hapana, nilikuwa nataka nifungulie koki rasmi, nikakutana sasa na injili ya mchungaji Mbarikiwa ambayo ikanibadilisha.
Mm. No. Mm.
Na kama nikufuatilia namna ya kutengeneza bikira, niwe kufuatilia sio mara moja au mara mbili, nafuatilia kwenye vitabu mbalimbali, unaona wamechora muda mwingine na picha pale, ukiangalia unaona hizi ni njia ambazo nijifunze tu mapema ili kwa namna, lakini bado nabaki kumshukuru Mungu kwamba Mungu, mbona umenisaidia dada.
Mm.
Nadhani Mungu aliruhusu mimi kichwa changu kichafuke sana ili nije kuwasaidia wengine wengi. Ni kama mfano ulioutoa hapa kwamba shetani anaweza kaleta wazo na shetani muda mwingine anaruhusu wazo gumu sawa na hatua uliopo, kwa sababu anajua akikuletea ka wazo kadogo kadogo unaweza kurudisha nyuma kirahisi.
Sana. Mm.
Lakini kuna wazo ovu linaweza likaja kwenye ufahamu, ila cha kwanza lipate wenyeji, alafu nguvu ya kuliondoa na kulipinga inakuwa juu sana.
Mm.
Yaani shetani akuuliza, yani ufahamu kwanza mwili haupitii dhiki kama mwanzoni, lakini pia hata shetani akitaka kuletea yani nguvu yoyote kukutaka kukurudisha nyuma, nguvu ya Mungu inakuwa juu sana na ushahidi mwingi, na wengi wanapenda kuendelea vizuri katika wokovu, hawapendi kufanya zinaa, lakini wanakosa, wanakuwa hawana faida katika Mungu ambazo wamezipata.
Mm. Yaani kabisa.
Kwa sisi ndio Mungu ametupa faida ambazo tunazishikilia.
Mimi kwa kweli ilikuwa ni changamoto sana.
Ndio.
Yaani ilikuwa ni changamoto hata kuiona picha ya mtu ambaye nilikuwa nafanya naye umalaya zamani.
Ndio.
Ilikuwa ni changamoto sana.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu sana, nimevuka sana kwa kiwango kikubwa, naweza nikaangalia au nikapita, nikawa tu napita hata mitandaoni.
Amen. Sasa hiyo hatua kubwa inakupa moyo sana. Ndio.
Namshukuru Mungu sana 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 kwa hiyo hatua.
Ndio.
Yaani namshukuru Mungu sana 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 sana.
Kubwa sana dada.
Yaani sana kwa namna, kwa sababu tulikotoka.
Adimu hiyo dada. Usiage.
Hapana, Mungu atusaidie tuendelee huko ambako tulitakiwa tuwe hivyo.
Kabisa.
Maana asili yetu sisi tuishi tu kwa utakatifu.
Ndiyo. Na kwa ajili ya kuwasaidia wengine.
Maana sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu Yesu ni mtakatifu.
Ndiyo.
Na sisi tunatakiwa tuishi kwenye ile ile misingi ya utakatifu.
Tunautaka huo, twende mbele, tunautaka huo.
Na sisi tunautaka. Kwa hiyo sisi bidii yetu tunakayofanya ni kufanya ibada sana.
Ndiyo.
Yaani kufanya ibada sana na kuwaletea matokeo.
Kufanya ibada na kuwaletea wengine matokeo kwamba nilipofanya ibada nimepiga hatua hii.
Yaliletewa matokeo yao.
Mimi nilikuwa siwezi kukaa karibu na mtu kama hivi, mtu wa jinsia nyingine.
Ndio.
Alafu shetani alivyo sasa, kama mtu ameoa, ndio mwingi sana. Yaani shetani ana muda na, yaani huyu akusumbui, lakini ni kijana. Unaweza kukuta kuna mtu mnakuwa karibu, mjui kama hajaoa. Ila baada ya kujua tu, unajua kama ameoa pengine kwa sababu ya muonekano na umri wake, baada ya kujua tu hajaoa, unaweza kumchukulia chukulia vile. Sasa kama Mungu ameondoa ule ufahamu ule na katua kadogo haka ambako tumekapiga au hatua ndogo hiyo ambayo tuko nayo, basi tunakwambia na wewe kwamba inawezekana.
Inawezekana. Tusome hichi kifungu.
Ndiyo, karibu mama.
Yeremia 18:13 anasema, basi kwa ajili ya hayo Bwana asema hivi, ulizeni sana katika mataifa, ni nani aliyesikia habari za mambo kama haya?
Ndiyo. Ndiyo.
Bikira wa Israeli ametenda tendo ovu lichukizalo sana.
Jamani.
Je, theluji ya Lebanoni itakoma katika jibali la kondeni?
Mm.
Au je, maji ya baridi yashukayo toka mbali yatashuka?
Mm.
Maana watu wangu wamenisahau, wameufukiza ubatili uvumba, nao wamewakaza katika njia zao, katika mapito ya zamani, ili wapite katika njia za kando, njia za kando, katika njia isiyotengenezwa, ili kufanya nchi yao kuwa kitu cha kushangaza na kwa kuzomewa daima.
Mm. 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 Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Kila mtu apitaye karibu nao atawashangaa na kutikisa kichwa chake. Nami nitawatawanya mbele ya adui kama kwa upepo wa mashariki, nami nitaviangalia visogo vyao, wala nyuso zao si nyuso zao siku ya msiba wao.
Mm. Mm.
Kumbe tunaweza tukafanya vitu. Yaani hapa huyu binti bikira wa Israeli alitenda matendo yamchukizayo Bwana.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Alifanya mambo machukizo.
Mm.
Alifanya machukizo mbele ya Mungu.
Ndiyo.
Alifanya machukizo, halafu sasa akafanya ubatili.
Mm.
Ameufukizia ubatili, yaani ule ubatili aliofanya akaufukizia uvumba. Ili sasa uvumba ni sini kama udi, ili sasa unukie vizuri, ili upendeze.
Mm. Ndiyo.
Hii hapa tumeifanya sana huko tulikotoka. Unatenda mambo maovu, unatenda uchafu mwingi, lakini ule uchafu unaupaka mafuta.
Ndiyo. Ehe.
Kwa mfano kama mimi nilikuwa na upakaji uchafu wangu mafuta.
Ndiyo. Mm.
Mimi kanisa nililotoka walikuwa wananiamini sana, na walikuwa mara nyingi wananiita mama mchungaji, sio ni nani.
Mm. Mm. Ah.
Kwa hiyo ule uzinzi niliokuwa naufanya nilikuwa naupaka mafuta kwa kutoa sadaka sana, kwa kumjali mchungaji sana.
Ndiyo. Ah. Sana kamshahara kalikuwepo.
Unamjali mchungaji, unatoa sadaka, unafanyeje?
Eh.
Unatoa sadaka, sio dhambi kutoa, ila kuna zile zingine ambazo unatoa kabisa wewe ni una dhambi.
Ah, ah, ah. Eh. Ndiyo.
Ndio maana baba yetu aliandika usitoe sadaka ukiwa na dhambi kabisa.
Aliandika kitabu akasema hivi, moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi, ukiwa unategemea Mungu afanye lililo jema au akubariki.
Matatizo mfululizo, kutoa sadaka ukiwa na dhambi. Akubali Mungu akubali. Kwa hiyo mimi nilijipaka sana.
Endelea.
Yaani hii hapa anasema kwamba nilifanya ubatili, nilikuwa na wanaume, nilikuwa na zini, nilikuwa malaya, nilikuwa mwizi, niliwahi kutoa mimba nyingi, niliwahi kutoa mimba moja.
Eh, ndiyo. Ndiyo. Eh, ndiyo. Eh, ndiyo.
Lakini katika huo ubatili wote niliokuwa nimeufanya,
Ndiyo. Eh,
niliupaka kwa uvumba, niliupaka kwa uvumba, niliufanyia manukato, yaani niliufunika kwa uvumba usionekane ule ubatili niliofanya.
ndiyo. Eh, ndiyo.
Na nilikuwa nakutana na mchungaji, nimevaa suruali, nimefanyaje, ila ule uvumba niliokuwa nimeufunika, ule uvumba, yale manukato yalikuwa hauoni, anaona wema tu, anaona wema.
Eh, umeshapaka manukato yamesambaa, kila mtu aoni uovu, anaona manukato yale.
Kiroba cha unga kinakuja, mchele unakuja, mtu anaona wema tu, anaona wema ule uliomfanyia, haoni ule uovu.
Eh. Alafu ukimpata ili usaidike.
Na ubaya da sifa ni ubaya ni kwamba mimi nilikuwa ni mwazi sana kwa kile ninachokitenda.
Ndiyo. Mm. Mm. Aha.
Nilikuwa naenda kwa mchungaji, namwambia mchungaji, mimi nimekwama hapa na hapa na hapa.
Mm. Mm.
Nimeshawahi kupita kwa wachungaji karibu watatu.
Mm.
Nimewaelezea mimi nina shida ya kuzini.
Mm.
Naweza nikakaa miezi miwili au mitatu, narudia tena kuzini.
Nikavumilia.
Mimi sipendi kuzini, nampenda Mungu.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm.
Haya, tukusemeshe saa ya toba. Unamsemesha mtu saa ya toba, anakusemesha saa ya toba. Hakupi misingi sasa uishije ushinde kuzini.
Anaendelea tu kufuatilia, mtumishi, mwezi huu hujatoa mafungu ya 10 kwenye simu, hujaja kanisani.
Ulivyopiga kwa Dr. Mlelwa ukauliza nafanyaje nishinde wokovu, nipate wokovu.
Kwa Dr. Mlelwa mimi Dasifa, mimi katika watu ambao huwa nakaa na tathmini sana sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Yaani huwa nawaza sana, alafu nasema kabisa kwamba ile namna ambayo alinijibu babangu Helbert, I say abarikiwe sana, kwa sababu alivyonijibu, alivyoniambia kwamba miaka 20.
Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe.
I say hata kama nilikuwa na vipaumbele vyangu kichwani vilishiwa nguvu kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio. Amen. Ndio.
Hata kama nilikuwa na yani na ile mitazamo mbele, sijui nitaolewa nitafanya, I say zilishiwa nguvu kwa sababu unaenda kanisani alafu unaambiwa kwamba kanisa unaloenda kuabudu ndio unakwambia kwamba una miaka 20 mbele.
Ndio.
Hapa mimi nina miongo miwili na miaka 7. Ina maana na miaka 27. Nikija kupiga na miongo hiyo miwili mingine nitakuwa na ngapi? 47.
Ndio.
Sasa 47 hata ukomo hawezi, unakuwa umeisha. Watu wa Mungu.
Mwingine anasema hilo kanisa nisiende, lakini katika yale ukaangalia kwamba mimi shida yangu ni kupata wokovu.
Na mimi najua kabisa kwamba alisoma saikolojia yangu kwa yale maelezo niliyomwambia kwamba nimeenda kwa wachungaji watatu ila nimekwama hapa.
Ndio, ndio.
Mimi huwaga ni muwazi. Nimekwama hapa.
Ndio.
Kwamba nimeenda kwa wachungaji watatu nimekwama hapa. Sasa aliangalia ile saikolojia yangu kwamba huyu mtu tamaa imemmeza sana.
Ndio.
Umeona? Na akajua kabisa kwamba huyu mtu anaweza hata akaja kutuharibu. Na ile namna aliyoniambia aisee ilinisaidia kwa sababu nilivyoanza kwenda pale kanisani nilikuwa navaa suruali.
Ndio.
Nilienda kweli siku hiyo nilikuwa na sketi yangu moja tu ambayo naiita ya kuendewa kwa mama mkwe. Kwa hiyo nikaendaga pale kanisani, nilivyoenda kusikiliza ibada. Aisee, niliporudi nyumbani kazini, sasa ni kazi niliyokuwa nafanya ni bucha.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uvae buti. Kwa hiyo nikawa najiaminisha, najisemesha moyoni, nimeokoka kweli.
Ndio.
Lakini buti hii hapa nitavaje bila suruali? Nikavaa suruali, nikatoka hadi nje.
Unajitia moyo.
Moyo ukakosa amani kabisa kabisa.
Ndio.
Nikarudi nyumbani nikavaa, nikawa sasa nikaanza kununua za mtumba fupi fupi, hivyo hivyo.
Ndio.
Siku zilivyozidi kwenda na ibada nilivyozidi kwenda, mtu wa Mungu, nikaanza tu kuvaa nguo hivi sesele. Na tunakoelekea tunavaa tu nguo ambazo zinastiri mwili kabisa.
Amen. Unaogelea, unaogelea tu.
Yaani kabisa kabisa kabisa. Na siku nyingine tutakuja kuleta mrejesho wa namna ya mavazi ambayo
Sio rahisi. Sio hata kesho tukipata muda, kesho kutwa tutakuja nayo kwamba sisi mavazi ambayo tutaanza kuyavaa popote tutakapotupata, hatutaenda haraka ili tusichanganye wengi, tena taratibu taratibu, lakini tunaamini Bwana atakuwa na sisi na busara za Mungu zitakuwa nasi.
kabisa tutaenda tutaratibu. Kabisa kabisa. Lakini Dasifa, huyu hapa ukimsoma huyu binti wameufukiza ubatili uvumba, nao wamewakaza katika njia zao.
Ndio.
Halafu hapo ukisoma vizuri kuna sehemu anasema hivi kwamba katika mapito ya zamani ili wapite katika njia za kando. Kumbe kuna mapito ya zamani na kuna njia za kando. Kuna ile namna ambayo baba zetu, mababu zetu waliishi, lakini sisi tunatamani kupita mapito ya kando, tuende tukabane nyuki.
Ndio.
Kupita mapito ya kando tuende tu, yani kupita mapito ya kando yani tunafanya vitu, tunapita mapito yale ya kando ambayo hatupiti yale mapito ya zamani ambayo mababa zetu, mababu zetu waliyapita.
Ndio.
Kwa mfano kama sisi kabila letu la upande wa mamangu wa Kaguru, wanavaa nguo anajifunga kama kanga hapa kwa zamani bibi zetu, na hapa kwenye maziwa anajifunga hivi.
Ndio.
Umeona? Akishajifunga hapa kwenye maziwa, hapa tumbo linakuwa wazi, hapa mabega yanakuwa wazi. Lakini Dasifa, ukitathmini sasa hivi kwa zamani hiyo tunazungumza, ila ukitathmini kwa sasa hivi utaona mtu kavaa hivyo, mwanamume atamuelewa kweli?
Ndio. Wote hiyo ndo sasa jiulize, walikuwa wanavaa hivyo alafu wanaolewa wakiwa mabikira, alafu na wanaume wanaoa wakiwa mwanaume anamuita,
Sio ndo kuchanganyikiwa, ndo ushangae. Si tuseme hivyo hivyo bikira kabisa, tuseme hivyo hivyo bikira.
nimesahau, pote la pote. Sasa wanaoana wakiwa wote ni wapya, lakini wamevaa nguo wamefunika tu hapa penye manyonyo na hapa chini basi, lakini.
Wamefunika hapa manyonyo na wamefunika hapa chini, huku kwingine kote kupo wazi.